Nde. Vipi bro?
Niko poa na niko sambamba.
Uko sambamba? Ulisema adui ni Arsenal na maadui wanafaulu. Your enemies are celebrating. Arsenal 4, Tottenham 1. What's your take?
Unajua bado nitarudia na hii statement sita withdraw. Adui ni Arsenal. Na Arsenal wacha wa celebrate leo. Unajua hii kupiga Tottenham, Arsenal kupiga Tottenham ni kama kijana mwenye ako na miaka 35 apige mzee mwenye ako na 8 85. Kama ni kama Babu Owino aende apige Oburu Odinga. Mtu atajisema ati babu ako na nguvu, kumbe uzee ndiye imeingia kwa Oburu. Sasa we unapiga kiwete mwenye hana mguu, hawana mbele wala nyuma, hadi katikati, hawajielewi. Unapiga kifua ati nimepiga mtu. Kama umejua wewe ni title contender na utabeba hii kikombe, my friend, na hakikisha piga Chelsea tuone. Vijana wenye bado wako from 25 to 27 wakutane from 27 to 30 tuone nani ako na nguvu. Mimi napea tu mfano, mpige Chelsea tuone. Mkipenya hapo tumejua penye tumetega hii Arsenal. Hii Arsenal si timu kubwa tunamtega nayo. Ah ah. After Tottenham wako na Chelsea. After Chelsea wako na Brighton. After Brighton wako na Everton. Na Mr. Ronald, mark my word. Kati ya Brighton hizi timu zote za blue tatu haizi funga zote. Hiyo niko sure 100%. Moja ataanguka na Arsenal. Na utaniambia hapa.
Ni nini mbaya na Tottenham? Cause first half walionekana ni kama wanaweza bishana na Arsenal. But in the second half wamekuja tu waka crumble and goals zikaanza kutiririka.
Unajua Tottenham kwanza wanafaa waende kanisa kabisa. Walituibia kikombe. Saa hii penye wako sisi ndio tunafaa tukue hapo. Sasa hii ni punishment from the heaven, from God direct. Ndio wana punish Tottenham. Juu huwezi niambia timu nzima wako na injury watu 12. Stars wote. Ukiangalia squad ya Tottenham, defense sijui amerogwa huyu jamaa ako na red card, huyu anaitwa nani? Huyu defender Romero ako na red card, wengine sijui injury ma injury. Ukikuja hapa Maddison sijui alirogwa, aya akina Kudus hawako. Yani squad ya Tottenham hata wakiingia kwa pitch unasema tu hii team ndio the next team tuende relegation. Unaona? Sasa Tottenham wakienda relegation si makosa yao. Au wanafaa hata kuenda saa hii, wanafaa kuanza kuprepare kucheza huko. Hiyo ndio timu yenye Arsenal wanapiga kifua tu, umepiga nne. Unahurumia, piga mtu mmoja, umfundishe mpira, ujue we kuna kitu yenye unataka.
What's your opinion kwa officiating ya leo? Maana kuna wakati Spurs wameweka bao yenye ilikuwa ina equalize 2-2, but referee akasema Gabriel alisukumwa. Maoni yako?
Okay, mimi nasemanga huyu ref sijui jina yake, lakini huyu ref ukimwangalia vizuri ana nia mzuri na hii timu ya Tottenham na ana nia mzuri na timu ya Manchester. Unaona leo amewekwa hadi nini, amekuja kupiga firimbi hadi yako na CCTV kwa ako na kwa masikio. Najiuliza huyu referee kwani ni bangi imezidi ama nini? Juu ukiangalia hiyo bao ya Kolo Muani, hiyo ni bao Gabriel huyu Magalhaes jamaa piga tu, cheza tu mpira, aliogopa pressure, amesikia Kolo Muani ako nyuma yake, acha nijirushe. Huyu referee anafaa pimwe juu hiyo wamenyang'anya Tottenham bao, na hiyo bao ingekuwa 2-2, tumejua venye hii game ingeisha 3-2 in favor of Tottenham. Lakini hapo wamemwibia mnyonge zaidi. Na mi nasema okay, wenye wako mbele, sisi kama Manchester hatuwezi sema tuko kwa title race. Sisi tuko hapo ndani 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 kabisa. Juu tukishinda si itakuwa point 10.
Tukishinda kesho sitakuwa point 10 na Arsenal wamecheza game moja extra tu, ni ikuje na saba. Si saba ni game ngapi? Na game zimebaki ngapi? Unaona hii hesabu? Sasa mkiwa hapo mkaze kabisa, msipojichunga hii kikombe, mi nasema iko Manchester United. Mimi kama nde nasema mkikaa vibaya tunakujia hiyo kikombe, lakini nia yetu kama Manchester ni kucheza UEFA Champions League, tuonyeshe venye hii kikombe inachezwa. Lakini kwa leo mimi sina la kusema, mimi naweza sema tu Chelsea, mmeona venye jirani wenyu wamenyolewa bila maji, wamenyolewa bila maji. Sasa nyinyi ndio next, mkubali kama mtakuwa kwa title race ya kuingia top 4 ama mtajiondoa next weekend. Nyinyi ndio mko na hii answer. Kama mtakubali, sisi hatuwezi kubali. Sisi kama Manchester hatuwezi kubali ati ligi iende kwa Arsenal. Chelsea, my friend, mkini kama mnapata hiyo ujumbe popote mpo, mtu yote mwenye ako na injury arudi, lakini Delap sitaki kuona hiyo squad ya Chelsea next game. Garnacho sitaki kuona juu watapea Arsenal kikombe.